Mwapapatika mahasidi na wazushi nyie, hizo zenu eka eka mimi hazinikondeshi mie, majungu mnayopika yanapita kama moshi nyie, mimi nimekamilika kwangu mi hamnitoshi nyie, naringia fungu langu alilonipa Manani mie, kama mwaona uchungu pandeni ngazi mkazibe nyie. Wanikera bure, wanikera bure, na mie sio levo yako nasema. Nini unanikera bure, wanikera bure, na mie sio levo yako nasema. Ati nilewe, nipeni pombe nilewe, kisha nifunge mkanja nikaucheze msewe mie. Asidi wa roho yangu namjua mwenyewe. Nilewe, nipeni pombe nilewe, kisha nifunge mkanja nikaucheze msewe. Asidi wa roho yangu namjua mwenyewe. Asidi wa roho yangu namjua mwenyewe. Mimi yote nafahamu nyie, kila mlolikusudia, mwafanya juu chini mambo mimi kuniharibia. Mimi kufanikiwa wazi, roho zenu zaumia. Nyie wapishi wa sumu pikeni, nami nakuja chochea. Amenifanya tofauti, vituko vyenu sitaumia. Wanikera bure, wanikera bure, na mie sio levo yako nasema. Nini unanikera bure, wanikera bure, na mie sio levo yako nasema. Ati nilewe, nipeni pombe nilewe, kisha nifunge mkanja nikaucheze msewe mie. Asidi wa roho yangu namjua mwenyewe. Nilewe, nipeni pombe nilewe, kisha nifunge mkanja nikaucheze msewe. Asidi wa roho yangu namjua mwenyewe. Asidi wa roho yangu namjua mwenyewe. Mwanitia midomoni nilichokosea mimi nini? Utakuta vikao ninaomba nijulisheni, mbio zenu za sakafuni zitaishia ukingoni. Aliyenipa Manani wa kunizuia nani? Mimi, oh mimi ufaili huliwezi, oh, ah, maji na mafuta.
Wewe tena. Umamuki tuone kaganda ka. Amwite dada. Amwite dada. Ah, yuko pale juu. Kwa jina naitwa Mama Mwanakombo, nakaa hapa Bangulo Mji Mpya. Jamani, yani leo nina jambo langu. Mimi bwana hapa na hakika ya mjukuu wangu. Huyu Mwanakombo mtoto wake. Kwa mtoto wake anamsomea hakika. Kwa hiyo hapa karibuni ndugu, jamaa na marafiki wote nilioalika na nisioalika na niliowasahau. Wote karibuni kwa pamoja, tujumuike, tufurahi, tucheze, tule, tunywe. Mimi ndo Mama Mwanakombo bwana wa Bangulo Mji Mpya. Akitokea mwingine Huyo photocopy tu, lakini mimi ndio original.
Si kweli unajinajiulinga, una huo ukamilifu. Si kamili, sote tunaungaunga, tuna yetu mapungufu. Kamili ni mmoja tingatinga, mmoja turaufu raufu. Kamili ni mmoja tingatinga, mmoja turaufu raufu.
Kila nilonalo unalo na wewe, tunapishana matumizi. Hili nilonalo ni langu mwenyewe, siri yake Mwenyezi. Kila nilonalo unalo na wewe, tunapishana matumizi. Hili nilonalo ni langu mwenyewe, siri yake Mwenyezi. Sinikomalie na mapungufu, ila lindo ubinadamu. Sijishuparie ni mkamilifu, una huo utimamu. Sinikomalie na mapungufu, ila lindo ubinadamu. Sijishuparie ni mkamilifu, una huo utimamu. Kuna kukosa na kupatia, huo sio upungufu, ni mazagazaga. Kukomaa na aliyekosea, huo ndio udhaifu, tena utamu kunoga. Kuna kukosa na kupatia, huo sio upungufu, ni mazagazaga. Kukomaa na aliyekosea, huo ndio udhaifu, tena utamu kunoga. Upungufu waja tumeumbiwa, kamili Mola Raufu. Si kweli hujatimia, una mengi mapungufu. Upungufu waja tumeumbiwa, kamili Mola Raufu. Si kweli hujatimia, una mengi mapungufu. Punguza kuzodoa yangu mapungufu, una ulichotimia, acha majisifu. Punguza kuzodoa yangu mapungufu, una ulichotimia, acha majisifu.
Yako mapungufu, fahamu usitutoe. Mungu ndo mkamilifu, uzushi usituletee.
Unayo, unayo, una.
Happy birthday to you. Wachawi kwenu wenye kijiba.
Mama Shuli, mnaona jagi lake hili?
Mmeona mmekula mjala.
Kutengeneza kibanda.
Lazima mle.
Piga kelele kwa shughuli yake.
Haya, lazima shughuli ifanyike.
Shughuli ndio hii.
Hapo sasa weka. Hapo bwana.
Azungushe bora vicheze. Hatari hatari ya nusu.
Wanafanya kazi zao mjini. Iweje wewe shoga yangu unakaa ndani yo shughuli amefanya? Unaulizaje? Ungelitaka ungekuja uwanjani ukaona, sio ukasubiri nyumbani kwako upo. Naomba nyonyo ujumbe ukufikie na taarifa uzione. MC Kidoti niko ndani ya nyumba, ndani ya tarehe 7, ndani ya tarehe 7 leo tunatamba na jambo letu namna hiyo. Tunamngojea tajiri wa leo. Tajiri hana baya, tajiri ana sifa kila sehemu. Mji mpya oye, tunatamba na jambo letu namna hiyo. DJ wangu twende kazi. Anafuata nani?
Mimi kwako tete
Tekeze.
kama mtoto, ukitaka nibebe mgongoni, nifunze kutembea.
Sogea, sogea,
Kubusu nakupenda.
We. Akitoka mama
anafuata mpenzi
We. Nani tajiri?
Wakitoka wazazi.
Kabisa, fanya yako ndugu yangu we.
Kiumbe mwenzangu
Hatari.
Kiumbe mwenzangu uzidishi.
Sana kwa ushirikiano wenu. Tajiri amefurahi kampani yenu na jambo lake liko lele lele. Jamani, naomba kwanza tuweke dua kwanza kwa sababu utaratibu lazima uzingatiwe. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dini zote mbili jamani. Tulikuwa naomba Mwenyezi Mungu, tunaomba shughuli yetu ya leo, mwenye lake ashindwe. Dada yetu mkubwa leo ndani ya jiji, ndani ya tarehe 5, Mwenyezi Mungu siku yake ya leo ya kuzaliwa, tulikuwa tunaomba kwa kampani yetu na sisi tumuunge mkono. Mwenye jicho la usda Mwenyezi Mungu pambana nao, na mwenye usda zake Mwenyezi Mungu ashindwe. Tuseme alhamdulillah.
Unasikia?
Amina. Dada kanipa mtihani wa kuomba leo kazi na asante. Mwenyezi Mungu amepokea dini zote mbili. Tuseme amina. Asante. Jamani, tajiri mmemuona? Tajiri sogea kati kuone vizuri. Tajiri kama tajiri. Hebu oneshe kwanza, geuka nyuma aone shepu yako. Atumie mchina, mnaona? Bana vizuri dadangu vizuri. Anatumia mchina huyo. Naomba nipite kidogo nione kweli. Naomba jamani, sijajikwaa mimi. Sijajikwaa, nimepita vizuri, usalama upo. Hajatumia godoro, uongo. Tajiri sogea, geuka mbele. Tajiri geuka mbele. Reception yake mmeiona. Uso na makeup, shono na umbo, uongo. Tanua, tanua, tanua. Tajiri, tajiri, tajiri umeona hajajibana. Pochi mmeona? Pochi onyesha vizuri tajiri. Onyesha pochi vizuri. Wallet anatamba nayo. Nywele mmeona tajiri wangu nywele. Alafu ndani juu mnaona? Kitu cha juu kimeonyesha na pati yake leo birthday yake. Kitu ndani ya kitu ndani ya kitu ndani ya box, uongo. Asante tajiri, nilikuwa naomba tajiri wangu kwa ajili ya pati yako leo, hebu watu waweze kutambua ni nani leo, shughuli ya kwako vipi na wanataka nini.
Hello. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, karibuni ndugu zangu, majirani zangu wote nilioalika na nisioalika. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Mimi mama kama mama, mama mwenye watoto watatu na wajukuu wawili.
Piga kelele jamani. Piga kelele kwa tajiri. Wewe DJ wangu, nyimbo iko wapi jamani? Tuchangamke kidogo hapa. Karibuni jamani. Wanamfungiaje? Wewe. Wewe. Hatari. Tajiri anapokea. Ndio kwa tajiri. Wewe. Huyo mjukuu. Jamani, makofi na vigelegele jamani. DJ wangu. Asante sana. Naambiwa leta keki ni mjukuu. Na mjukuu huyu ameshirikiana na dada zake. Wamesema wana wengine, bibi, tunataka tukufanyie pati yako leo siku yako ya kuzaliwa. Kwa hiyo kwa pamoja wameshirikiana kumwandalia mzazi wao. Wanamtakia maisha marefu. Ndio maana akasema leo uhai, leo Mungu ametupa uhai, tuko pamoja, lazima tushirikiane kwenye jambo hili. Kwa hiyo tulikuwa tunatakia watoto, ongeleni na mmeweza, shikaneni hivyo hivyo. Endapo mama anaona watoto wako hivyo na wajukuu, anasema kweli mnamjali na mnapendana. Tushirikiane na sisi wengine tuko majumbani kwetu, watoto na wajukuu wawe pamoja. Asante sana. Tajiri kama tajiri, patia kwa leo. Nilikuwa naomba DJ wangu. Watoto wako wapi? Walioambiwa waleta keki, naomba DJ wangu walete. Watoto walioleta keki. Wewe. Naomba fungue tuone. Jamani wenye macho, jamani tuone, unaruhusiwa kupiga picha. Watu wamefanya jambo jamani. Sio ya nchi pati kama hii bwana wewe. Hatari.
Tajiri wewe, uwe mtoto wa mama. Tamba mwanangu, tamba mwanangu. Jamani, mbona tajiri BFF? Wameshika yako, wanakupa hongera yako. Kwa hiyo tulikuwa nakuombea unapokata keki hii. Mwenyezi Mungu unapokuwa naongea unakata keki. Dada mkubwa, mimi nakuita kama dada, na wengine tupo, kuna wakubwa zako na sisi wadogo zako na watoto wako, ndugu jamaa na marafiki. Unapokuwa unakata keki hii, unashusha kisu mdogo mdogo unapokuwa unaongea tajiri. Kwa hiyo tunakuombea Mwenyezi Mungu mwenye husna zake kuanzia leo aitaka jambo lako usifanikiwe. Mwenyezi Mungu akasema nanyesha mvua nifunguze mba uvi wenye chawa zao wakome, na tunawakata mikono washindwe na lege. Tajiri kata keki namna hiyo, tajiri wangu. Jamani, makofi na vigelegele. Maana wengine mba wewe tajiri, jamani, makofi na vigelegele jamani. Wengine ndo siku yao leo ya kuzaliwa. We tajiri, happy happy. Tamba tajiri wangu basi, punga mkono tukuone vizuri tajiri. Jamani, namna hiyo. Hongera sana. Mamkubwa, mamkubwa pote ulipo. Naomba chupa stiki hiyo muandalie. Jamani, mamkubwa mnamuona? Kasema mdogo wangu tuwe pamoja kwenye jambo hili, mdogo wangu nawakilisha familia. Wewe mamkubwa tunaomba. Alo. Tena.
Endelea tu.
Mamkubwa. Hamna mic huko. Halo.
Endelea.
Mamkubwa tunaomba. Mamkubwa kwanza mlishe wewe. Mlishe wewe kwanza. Wewe ni dada. Huyo ni mdogo wako. Achukua nyingine acha nayo. Haya mlishe. Jamani, makofi na vigelegele. Naomba mkumbatie mdogo wako kwanza, mkumbatie, mwambie hongera mdogo wangu. Nakutakia maisha marefu Mwenyezi Mungu. Na mdogo mtu mlishe dada. Asante sana. Jamani, la sana. Maisha marefu kwenu. Weka chini, weka chini. Hajakulisha, sasa mshakulisha, mlishe, si mshalishana. Mpe. Haya. Jamani, macho kwa macho tunaangalia anabandikwa. Anabandikwa, naomba makubwa, makubwa, makubwa. Naomba nawekea kifuani watu wanaona bwana moja moja. Ona jamani tuone. Makubwa fanya tunaona kama tunaona. Kifuani mwekee apokee jamani. Mpokee dada. Jamani mmeona? Chambua vizuri, makofi na vigelegele kwa mama mkubwa. Wewe mama mkubwa anatamba, Msimbazi kama yote. Alhamdulillah. Asante sana. Anahesabu namna hiyo. Asante tajiri. Wewe tajiri, asante, una baya. Naomba anamlisha mamake, anasema nakupenda sana. Hakuna kama mama, uongo jamani. Shika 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 na hiyo. Mikono yako ukiwa shika shika hivyo. Haya, mwana mlishe mama. Anamlisha mtoto wake. Makofi na vigelegele jamani. Wewe. Naomba mwingine yuko wapi? Mdogo wako yuko wapi? Wewe mjukuu naye kula keki, mjukuu kula keki. Dai. Wakina Ibra. Ibra. Pita tajiri. Njoo ule keki. Huyo ni mwanae jamani. Tajiri ana baya. Wewe asante sana mama. Haya, anayekuja naye mjukuu huyo. Mama naweka chini, mama naweka. Wewe wajukuu hao. Haya, nenda kwa mke wako. Huyo ndo bibi wake bwana, hamna tajiri kama huyo bwana. Wewe. Haya, keki. Mlishe mama yako keki. Takia maisha marefu.
Mambo umenielewa hapa tumefikia hapa. Alhamdulillah. Jamani, vijana wangu tumeni kidogo. Jamani, tajiri wetu anataka kumuita mtu muhimu sana. Ni muhimu sana katika maisha yake. Akasema siku ya leo lazima nikuhitaji wewe katika maisha yangu. Naomba tajiri wangu tuitie huyu mtu wa leo, mtu wa muhimu sana. Naye aje ale keki.
Jamani, namuita baba mkwe wangu popote alipo, naomba aje kula keki.
Piga kelele. We. Keki yake itapelekea asiyekuwa na kijora na kula na aliyekuwa na kijora na kula namna hiyo. DJ wangu, nitakuwa nataja watu watano watano wanakuja kula keki. Na ukija kula keki kama unataka kutunza binafsi, utaniambia mimi nakuja kula keki afu nakuja kutunza binafsi. Unasikilizwa kwa shilingi 1000 unatamba ni nyimbo yako. Ila naomba watoto jamani. Namna hiyo. Unampa mkononi, anajua umempa keki kwa shilingi ngapi, analipa kesho. Anaona miamala inayokuja. Ukija 500, unajua shughuli yako anakuja na shilingi 200. Namna hiyo. Unavyotaka unavyopokea. Unavyoletea mzigo na unafungishia mzigo. Namna hiyo. Siku hizi haturuke kwa shilingi 500 na kula keki kwa buku 2000. Tabia kuweka hatuna. Asante matajiri wangu. Asante matajiri, nashukuru nimeona uwepo wenu. Si wengine. Jamani, tusikilize majina, useme jina langu mimi sijatajwa. Usiseme mimi sijaandikwa jina wala sijaonekana. Mama Nakombo kaandika kila mtu hapa. Asante, tusikilizane. Mama Mize, Mama Mwangaza ya CCM, Mama Samia, Daeva na Masalha. Matajiri kama tajiri tambeni. Wewe. Wewe. Asante sana. Jamani, namba inasoma tusikize. DJ wangu tufanye kazi. Asante matajiri, matajiri. Si wengine naomba niwataje. Asante, naomba tusikilize majina. Mama Rufaina, Mama Fredi, Mama Nuru, Magudi, Mabelina, Mama Sharifa. Naomba mtambe matajiri. Namba zenu zimesoma, ruksa kutamba. Namna hiyo, tamba tamba. Tamba na udugu wako. Atakuja. Jamani, kwa shilingi 1000 natamba. Si wengine namtaja jina, Mama Saidi, Mama Sabi, Mama Sabitina, Sabina na Matolombe. Naomba mtambe na sawa wenu, mtambe na tajiri siku yake ya birthday yake. Karibuni matajiri wangu wa jioni ya leo. Wewe. Makofi kidogo kwa tajiri. Wewe. Asante, asante DJ wangu. DJ, kandamiza kwanza.
Asante tajiri. Si mwingine Mama Zaa, Mafredi, Kiri, Mama Muhamedi, Masala na Malahma. Matajiri tambeni kama mnavyoweza. Wewe jamani. Wewe. Namna hiyo. Anasema kama. Halo. Wewe Mama Dula wewe. Wewe kama. Wewe. Jamani. Na hiyo jamani. Wewe piga kelele matajiri kama hiyo. Yaani wewe DJ. Karibuni matajiri namna hiyo. DJ ondoe kazi. Wewe twende kazi. Twende. Tena. Wewe matajiri hao. Namna hiyo. Wenye macho wana shoga yangu wewe. Mama Nakombo na jambo lake leo. Asante DJ wangu. Jamani, napenda na kufikisha ujumbe hivi. Jamani, naomba tuambizane na tushirikiane. Sasa hivi ni ukweli na uwazi, uongo. Shoga yangu kamwona anakuja kuuza Mwanakombo, kesho kamtangaza ujeje kunilipa hela kijola, ujeje kunilipa hela kanga au hela ya Isa. Hapana. Kilichomtoka mtu kimemtoka. Kaja kutunza, subiri amalize shule ya shoga yake aje kulipe. Sio kwa sababu mwana anatuza Mwanakombo leo kuuma, hapana. Naomba nikufikishie ujumbe. Kampa kwa kumpenda. Na wewe kama ana shughuli yako na jambo lako atakupa kwa wakati wako. Kwa sababu kila mtu anatumia nyota yako, uongo. Kama mtu atumia nyota yako usisafirie nyota mwenzio. Asante sana bibi yangu. Sasa naomba niwaite watu kama hawa. Mama Maria.
Tunakula upepo wa
Matajiri, matajiri. Mama Damba wewe. Wewe, hatari ya Tanzania namna hiyo. Wewe. Tena kama hivyo bwana, namna hiyo. Asante. Bijeda, Mama Omari, Losina, Mama Omari Msambaa, Mama Asha, Losina, Mama Asha na Machajelo. Tuanze kazi matajiri wangu wa leo.
Jamani, jamani, MC kwa upande wangu nishamaliza.
Wewe hapana chezea Machajelo wewe. Kula keki. Namna hiyo. Anakula keki yake. Asante sana jirani yangu, tunapendana kushirikiana. Asante sana. Joto jamani. Namna hiyo. Wewe. Wewe. Wewe mama mkwe wewe. Mama mkwe wake namna hiyo. Hata mama mkwe wake wewe. Mama Omari Msalamu wewe. Namna hiyo ukipenda bwana wewe. Wewe. Wekea. Ah, twende DJ wangu jamani. Ukipenda unapola bwana. Wewe majibu kazi mnayo. Wewe.
Shetani chizi, hata simutoke fizi, nitamkisi bila pingamizi.
DJ wangu asante.
Ona mapenzi si yametoka.
DJ asante. Naomba niwataje wengine. Mama Lucina, Eliza, Mama Kausari, Manuru, Mkaanga, Mama Mu, Mama Mudi na Mwajuma. Twende kazi madadili wangu.
Ila pate mizio mda wote mtu wao sijibi kuhusu wanangu nikilala nikilala baba hivi chafu yangu inapita mpaka mwaka dogo pangu simuone vipi kuhusu wanangu inapita mpaka mwaka kaka zangu wangu hadi chafu yangu inafika mpaka leo.
Na wataja si wengine, Mama Saumu, Mama Fatuma. Ameandika tena majina yako wewe. Wewe kuna masomo mwingine. Wewe. Hatari. Asante tajiri. Karibuni matajiri. Mama Lema naye. Namna hiyo. DJ Mani. DJ Mani. Mama Andrew. Mama Andrew shoga, hebu kula keki kwanza. Kula keki, kula keki watu wakuone. Hebu niangalie Mama Andrew. Mama Andrew niangalie. Shoga yangu tamba. Unamilikiwa, mjengo unao. Piga kelele kwa Mama Andrew. Msana watu wanakaa tu wanapanga maisha. Wapi Mama Lema? Mama Lema, mwanamke mjasiriamali, naomba utambe shoga yangu. Tamba dadangu njoo. Tajiri kama tajiri, njoo ule keki. Haya, tajiri twende kazi. DJ yangu twende kazi. Wewe namna hiyo. Mwanamke mjasiriamali. Namna hiyo. Wewe. Wewe bibi yangu leo. Wewe, jamani tunaangalia. DJ wangu nibanie kidogo. DJ wangu nibanie. Huyu mama Ngenje nimeambiwa naona anabandikwa vizuri. Naomba aongee kidogo. Mwana Kombo, hebu tuache nafasi.
Jamani, naomba niongee kidogo. Hawa waliotajwa sasa hivi hapa ni yule Ibra ambaye yule mdada tulitaka kwenda kumuoa kipindi hicho, tumetoa barua kila kitu. Ilikuwa bado siku ya kwenda kuoa tu, yule bi harusi akafariki. Mama yake mzazi ndio huyu na yule mama yake mkubwa. Bado nipo nao pamoja, tunashirikiana kama kawaida. Asanteni sana.
Mwenyezi Mungu. Mama, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atasimama na hili. Naomba jikaze mamangu, ndio kubwa. Na kila mtu anaondokewa na kila mpendaye. Uongo jamani? Kwa hiyo ametangulia mbele zake, anasema kweli wa watu wako na hisani nzuri kwangu mimi na kwa wazazi wangu. Mama, jikaze mamangu, ndio kubwa. Tumshukuru Mungu, tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alipokea hilo. Amina. Mwanakombo jikaze, alikuwa ifi yako, ulimpenda. Huyu ni mama yake mkubwa pia, wakasema na sisi bado tuko pamoja na nyie. Karibuni sana, tunawapenda pia. Asante. Umoja wenu ndio ushirikiano wetu.
Asante, naomba mtaje wengine. Mama Zabdia, Zablia, Zabdia. Jamani, Kiingereza nako inatatiza. Mashallah, maana sio kwa jina hilo, jina takatifu. DJ wapeleke. Wewe. Wewe. Hatari. Jamani, mibandiko hiyo. Mama Itisali yuko wapi? Wewe matajiri wafanya biashara hao. Wewe mibandiko umeangalie. Jamani, mabandiko namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo. Wewe. Watu wanabandika. Mama Inji mabandiko, mama Inji. Wewe mama Inji wewe. Mama Suma. Wewe Mama Suma. Watu na mibandiko yao. Wewe Mama Suma wewe. Tajiri mama, asante upate la maji. Asante tajiri. Wewe mama Fie. Mama pata maji mjini. Hatari mama, tamba na tajiri wako namna hiyo. Wewe anampepea pepea shoga yake. Namna hiyo. Hatari jamani, mibandiko tuiangalie. Unaruhusiwa kuhesabu. Unaruhusiwa kuhesabu na kuandika. Namna hiyo tajiri. Asante tajiri, una baya. Tamba na tajiri wako. Jamani, raha hiyo. Wewe tajiri wewe. We, asante, piga kelele. Hata shoga yako kakuna vizuri. Umoyo usuuzi huo. Wewe. Asante tajiri. Kwa miamala lazima keki kubwa zaidi. Jamani watoto, mngetoka hapo kwa sababu watu wanaoita hapa mnaweza mkakanyagwa. Watakao ni waiti, nitakao waita hapa mnaweza mkakanyagwa. Kwa naomba mnyanyuke watoto. Watoto tokeni hapo chini. Vijana wangu akiangusha ngoma mtajua. Karibuni, karibuni. Wapeni njia watu wapite, naomba njia watu wapite. Naomba watoto njia watu wapite kale keki. Karibuni, karibuni. Wewe. Wewe.
Jamani, jamani, kwanza napenda
Watafutaji.
hatari.
Toto usipate kiasi.
We. Jamani, leo mtoto huyu, leo mtoto huyu.
Tunacheza mpaka asubuhi ya mama na Salome. Haya mwanangu, sura baya.
Mtoto nyonya.
Tunacheza mwanangu.
Wewe.
Sikia. Eti
Wewe.
alinisumbua na nini huyo?
Wewe. Mbandiko huyo.
Alinichanganya na nini wanangu?
Hatari wewe tajiri.
Eksi na gasi
Wewe rudisha. Jamani, mashindano
eksi na dia.
wewe.
Wanangu, eksi na gasi.
Wewe tajiri wewe. Ana baya tajiri.
Chui eksi na dia.
Wewe.
Wanangu,
Wewe.
usiseme tena watu
Unaweza kupiga picha wewe.
haujui
Asante.
wanangu, habari yako
DJ wangu bado kidogo. Jamani. DJ bado kidogo.
Kila aliyoweka mbandiko wake hapa hajatupa. Kila aliyoweka mbandiko wake, ndio maana nimetaka kila mtu anipe mkononi. Maana ukiwa kwenye box mwingine ajifanya kaka, nimekupa 10,000, nimekupa 5,000, baba 10,000 sitaki. Kila aliyoweka hapa hajatupa. Kwangu ameweka. Asanteni sana. Sina ubabaifu mimi. Nafikiri kila mtu ananitambua. Mimi sio mbabaifu. Mimi kama sina sijajaliwa na kufuata bwana. Kama sijajaliwa na kufuata, udugu wangu, shughuli naomba ipite, sijajaliwa. Si ndio binadamu anavyoweka? Umeona? Lakini nakwambia shughuli ya kwanza umeuchuna. Shughuli ya pili umeuchuna. Bado mimi nitakufuata wewe. Sikufuati na mzigo wangu na kufuata nyumbani kwako. Kama nilikupa mzigo wangu nimekwambia shughuli tatu hujaja na kufuata nyumbani kwako. No disturbance, no comment.
Piga kelele kwa tajiri wewe. Wanakwambiaje? La ya shoga kutunzana uongo. Kata uzi wangu ni kata uzi wako uongo. Ai wewe shoga wangu kata uzi wako wewe uonekane na uso. Piga kelele kwa tajiri. DJ wangu tumsindikize tajiri ana baya. Naomba njia tajiri wangu aende akabadilishe nguo. Haya, DJ wangu twende kazi tumsindikize tajiri. Utanue njia. DJ, nisikilize. Watoto, sogeni.
Watoto, nendeni tena nyumbani sasa muda wa kazi. Mimi nitashika pipa mjue mnajua sichekeshi.
Jamani, mwacheni tajiri anakuja jamani. Pisha njia. Tena. Wewe. Tajiri tamba. Wewe. Tena. Yangu. Wewe wapunguze choyo ya shoga yangu. Wewe. Jamani, tajiri huyo. Tamba, shikilia nguo tajiri, upate hatua. Tamba dada. Wewe. Tamba tajiri. Wewe. Hatari, hatari tajiri, tajiri hatari. DJ bado kidogo. DJ. Jamani, kwanza ile nyimbo mnaisikiliza vizuri. Mshamba naomba dada tamba. Wewe dada mkubwa huyo. Asante. Asante. Asante.
Ujumbe umefika dadangu. Jamani, kama kitu hujui uliza kupokea. Usipokuja na yeye ana shobo na wewe. Shobokee anayekushobokea uongo. Washaga kushobokeana, sio na shobo kaa mbali naye. Sio mtu mzuri huyo. Asante sana. Jamani, tunatamba na wanaokwenda kutunza sasa. Tajiri si mwingine namwita Mama Samia. Popote ulipo tajiri wangu, naomba utambe na udugu wako. Mwanamke mwenye rangi yake hiyo. Wewe hakika upo. Wewe pokea utani wewe. Jamani, mikono miwili pokee hiyo. Jamani. La jamani. We. Hatari. Wewe mibandiko sasa hiyo. Wewe. Namba hesabu. Wewe. Masamia, moja moja ubandike. Jibandike kidogo. Bana kidogo. Jamani, anasemaje? We. Kabisa, sema dada, sema baba. We. Kabisa, tamba na miaka yako. Wewe Mama Samia huyo. Jamani, tuhesabu, tuhesabu. Wewe. Sema mama, sema baba. Wewe. Hatari dada. Wewe. Sema mama, sema kuelewe. Mama Rufaida jiandae. Mama Rufaida. Mama Rufaida nakuomba. Wewe Samia wewe. DJ yangu nibanie kwanza. DJ nibanie. Mama Samia, sogea hapa. Sogea hapa ndugu yangu. Kamera, hebu mchukue vizuri. Mchukue vizuri na udugu wako. Mama Samia anasemaje? Aliyesema yeye arudishi mzigo karudisha na kamtangaze kuwa amerudisha. Umemfikishia ujumbe, umemfikishia. Sasa kazi unayo. Hey, unayo shaka yangu. Jamani, sio kusisana.
Ukimwalika anaalikika, usipomwalika kushobokei. Ana baya Sauda. Nadhani wengi mnamfahamu. Anafahamika, ana baya Sauda. Na miaka 20 kumjua Sauda mimi. Madolika jiandae. Madolika, Madolika hapo. Madolika. Madolika yuko. Jamani, Sauda na jambo la kuambia.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Yaani napenda kumshukuru dada yangu kwa sababu wengi walinitupa baada ya kutoka mimi huku mji mpya. Lakini yeye aliposikia nimejifungua tu niko Labinisia, aliinua mguu wangu kunifuata hadi pale hospitalini. Alipofika pale akaambiwa nimeruhusiwa. Pia akafika kwa mguu wake hadi Bagamoyo nilipo. Kwa hiyo dada, nakuomba endelea moyo huo. Yaani nakushukuru sana, asante dada yangu. Na Nachingwea pia alitangulia pamoja na huyo anachukua picha. Walikaa siku 4. Siku ya 5 ndio mimi naingia. Kwa hiyo namshukuru sana, yani tena sana. Kombo mdogo wangu au mwanangu, endelea moyo wa mama yako.
Jamani, ndio mjue Mwana Kombo sio mdogo, mkubwa wa mambo. Wewe shoga yangu ukisema Mwana Kombo mbaya, wewe hisani yako mbaya. Bwana hana baya. Watu wametoa nauli zao, ameenda hospitali kaja kulipa fadhila. Tushukuru jamani kwa hili. Si mwingine anakuja Mama Dorika. Na ujumbe napenda kuupeleka. Nisikilize wale wa Mbeya wasimamia kucha, wasifanya kazi ya kwa ya wahusu, kazi kufuata mambo ya watu. Naomba nikufikishe ujumbe kama ulivyo. Ulisema Madolika afikishi mzigo, leo anaurudisha. Na kijana kakata, kazi unayo wewe Mbeya msimamia kucha. Fanya biashara